Hivi umeshawahi kujiuliza ni wapi mahali sahihi pa wewe kuweza kukutana na mpenzi wako? Kuna wengine wanakutana club, wengine wanakutana kanisani, wengine wanakutana misikitini, lakini wengine wanakutana barabarani. Leo Star Magazine tunaangalia na tunajadili ni wapi mahali sahihi pa kukutana na mpenzi wako, lakini tumeangalia na tumebezi sana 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 je, ni sawa ama ni sahihi kukutana ama kupata mpenzi mweza kupitia mitandao ya kijamii? Nikizungumzia mitandao ya kijamii nazungumzia Facebook, nazungumzia Instagram, nazungumzia Snapchat na sehemu nyingine ambazo watu wengi wanakuwa wanatumia kwa ajili ya kuweza kupata burudani ama muda mwingine ni kuweza kupoteza mawazo. Hivyo basi siku ya leo tunaangalia wapi ni mahali sahihi pa kuweza kupata mpenzi ambaye utaishi naye, mwisho wa siku mtakuja kuwa mume na mke. Lakini kuna mapenzi mengine yanazaliwa kupitia Facebook, kuna mapenzi mengine yanazaliwa kupitia Instagram. Sasa tunataka kufahamu ni sahihi kufanya hivyo, lakini pia licha ya kwamba ni sahihi ama si sahihi, wapi ni mahali sahihi pa kuweza kupata mwenzi, mpenzi, mke mtarajiwa ama mume mtarajiwa. Jina langu ni Tupokigo Ambwene, niko na mgeni wangu, niko na Dr. Nelson ambaye yeye amebobea sana kwenye masuala ya mahusiano. Hivyo basi mahusiano na saikolojia. Hivyo basi ataweza kutuambia ni wapi mahali sahihi pa mimi kuweza kukutana na mpenzi wangu, mchumba wangu, mume mtarajiwa ama mke wako mtarajiwa. Leo atatuambia. Lakini pia atatuambia kama ni sawa kuwa na mahusiano na mtu ambaye umejuana naye kupitia mitandao ya kijamii. Nikusihi tu usiondoke kwenye runinga yako. Baada ya mapumziko mafupi, niko na vijana wenzangu hapa ambao watakuwakilisha wewe kijana ambaye unatutizama huko nyumbani. Pia watapata muda wa kuuliza maswali yao kama vijana, lakini pia watapata kutoa ushuhuda ama kile ambacho wao wamekiona ama kukisikia juu ya mitandao ya kijamii na vijana wenzao ambao wengine wamefanikiwa na kuwa na ndoa imara kupitia mitandao ya kijamii, lakini riski za kuwa na uhusiano ama mahusiano na mtu ambaye umepatana naye kupitia mitandao ya kijamii. Kabla ya yote, nataka kufahamu mpenzi wako wa kwanza ulikutana naye wapi? Karibu.
Ukweli ni kwamba mpenzi wangu wa kwanza ni alright. Mpenzi wangu wa kwanza nilikutana naye chuoni mwaka 1987, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10, alikuwa anaitwa Edith. Nikutana naye chuoni, nilikuwa chuoni pamoja pale, nikamwona mzuri, mrefu, ana sura nzuri, ametulia uso wake. Nikaanza kuchombeza, akakubali. Hapo hapo ndo na mimi nikaanza, ndio alikuwa mwanamke wangu wa kwanza. Kwa hiyo mimi nikutana naye chuoni.
Okay, umekutana naye chuoni. Sasa tuje kwenye kitu ambacho tunakitizama leo.
Right.
Wapi sehemu sahihi ya kuweza kupata mpenzi? Alafu kisha tutakuja kuangalia je, ni sahihi kuwa na mahusiano ama kuanzisha mahusiano na mtu ambaye umejuana naye kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tuanze na wapi ni mahali sahihi pa kuweza kukutana na mpenzi wako ambaye mwisho wa siku itapelekea kuwa mume ama mke.
Asante sana. Katika ulimwengu tulionao sasa hivi, wala haipendezi kusema wapi ni mahali sahihi pa kukutana na mpenzi wako au mchumba au mume mtarajiwa. Kwa sababu gani? Kuna mwingiliano wa watu mkubwa sana. Zamani wazazi wetu wakati wanakuwa ni kijiji ni kimoja, wanafahamiana na nini na nini, kwa hiyo unaoa mtu ambaye anafahamika hata na ukoo wenu. Lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi ambao tunaenda chuoni, shuleni, biashara, mwingiliano mkubwa na nini na nini na nini, swala la kusema kwamba wapi ni mahali sahihi linafutika. Kuna watu wamekutana ndani ya basi, wamekaa kiti kimoja tu, au ndani ya ndege wamekaa kiti kimoja tu, wanabadilishana namba, tayari anakupenda. Kwa hiyo swala la kusema kwamba mahali sahihi ni wapi, hilo halipo kabisa. Na lingine ambalo napenda kuzungumza ni kwamba swala sio kwamba ni mahali sahihi, swala ni jinsi gani mtu ambaye anakutangazia kwamba anakupenda utaweza kumthibitishia aendelee kujisikia anapendwa, na wewe aendelee kufanya unaendelea kujisikia kwamba unapendwa. Mahusiano mengi yanavurugika, ndoa nyingi zinaanguka, wachumba wanaumizana. Hata sasa hivi baada ya kuchelewa kuja hapa studio, dada mmoja akanipigia simu, amesafiri all the way from Magu kuja kuniona. Ukiangalia binti wa miaka 18 amezalishwa, ameachwa. Amemkataa mchumba mwingine, akamkubali mwingine kwa sababu amekuja analia na machozi, lakini ameachwa na mtoto mdogo ana miezi kama 6. Dada mzuri kabisa ukimwangalia. Sasa the thing is ni kwamba ni jinsi gani wewe kama wewe unayo akili ya kumwangalia hivi anayenifaa yukoje? Je, penzi lake hili Ni la moto wa makaratasi au moto wa makaa ya mawe? Kama moto wa makaratasi ndio hiyo inaishia njiani. Kwa hiyo ni jinsi gani wewe utaweza kupima penzi halisi likoje na penzi bandia likoje. Kwa hiyo haijalishi umekutana naye barabarani, umekutana naye klabu, umekutana naye kanisani, umekutana naye ndani ya basi au ndani ya ndege, whatever. Cha msingi ni jinsi gani wewe una uwezo wa kupima penzi halisi likoje na penzi bandia likoje. Kama vile noti bandia zinafanana fanana. Noti bandia na ya kweli vinafanana. Kwa hiyo ni jinsi gani wewe utaweza kugundua hii noti ya bandia na hii ni halisi. Hiyo ndio kazi ambayo kila mmoja anapaswa aijue jinsi ya kuifanya.
Nawezaje kuwa na upeo wa kupima kwamba hili ni penzi bandia na hili ni penzi sahihi? Kwa sababu vijana wengi sasa hivi tunakuwa tunaingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, ama tunakuwa tunaingia kwenye mahusiano ambayo si rasmi sana kwetu. Sasa ni ile kwamba nimekutana naye kwenye basi simfahamu, nimekutana naye kwenye daradara, nimekutana naye kwenye ndege, lakini sifahamu chimbuko, tofauti na wazazi wetu zamani, kitu ambacho walikuwa wao wanakifanya. Unaolewa na nyumba fulani, tayari inafahamika ile nyumba kwamba hawa wana hiki na hiki, historia yao ni hii. Sasa hivi tunashindwa kupima hata vile kwamba haya ni mahusiano sahihi, kwa sababu mpaka nije nimfahamu mpaka mjomba wa yule mtu ambaye nimekutana naye, it take time.
Swala sio it takes time. Time, yes, time is important, sawa. Time ni muhimu, muda wa kukaa na kuangaliana ni muhimu sana. Lakini cha msingi ni kwamba unapokuwa unamwangalia, unamwangaliaje? Sasa jana nilikuwa naangalia TV baada kupigiwa simu kwamba nitakuwepo kwenye kipindi hiki. Nilikuwa naangalia TV show. Kuna kitu kinaitwa power play. Sasa power play ni kwamba kuna mtu mmoja anataka amsogeze mwingine pale ambapo anataka yeye aende bila kujali yule mwingine anaenda wapi. Nikupe mfano mmoja. Mwanaume anataka kwenda disco. Sawa, mwanaume anataka kwenda disco, lakini mwanamke anataka angalie movie. Na hapa nazungumzia juu ya power play. Sawa, mwanaume anataka kwenda disco, mwanamke ana series zake anazifuatilia kwenye ndani. Sasa mwanaume anamwambia bwana, mimi naenda disco bwana. Mwanamke anasema na mimi bwana, leo sijisikii kwenda disco bwana. Sio ni tu tukae tukaangalia movie pamoja, tukimaliza kuangalia movie tunacheza ngoma ya wakubwa. Anasema bwana, mimi naenda bwana. Mimi nakuacha. Sasa kwa sababu tumchukue mtu anaitwa John, sawa? Anamwambia Lilian kwamba naenda disco na mwanamke anasema kwamba mimi nataka kuangalia movie, sawa? Sasa na power play inakujaje? Ni kwamba huyu mwanaume anajua kwamba Lilian anaogopa kubakia nyumbani peke yake. Unaona, anatumia power hapo kwamba yeye ana nguvu, anafahamu kwamba ni mwoga. Kwa hiyo akimwambia twende disco ataenda. Sawa? Kwa hiyo anamwambia sasa Lilian naye anasema lakini kwenda disco mimi sitaki leo, sisikii kwenda disco. Anamwambia bwana, kama wewe unaenda disco basi na mimi natoka naenda kwa Jeni, kwa Jeni kuna naenda kukaa naye kule. Ukirudi saa 6 saa 7 utanipigia simu mimi nitakuja. Sasa tayari John ameshakasirika. Kwa nini ameniacha niende peke yangu? Tayari inaanza ugomvi. Kwa hiyo ninachozungumza hivi ni kwamba njia sahihi za kuweza kupata mpenzi aliye sahihi ni jinsi gani wewe unaweza kumchallenge yule mpenzi uliye naye. Watu wengi wanaogopa kuachwa. Kila mtu anapenda kupendwa, hakuna ambaye hapendi kupendwa. Sawa? Hii ni kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yako, upende usipende. Hata kama utakuwa shoga au nini, lakini still bado unapenda kupendwa. Sawa? Sasa kwa sababu hiki ni kitu ambacho kiko ndani ya nafsi ya kila mwanadamu. Asikwambie mtu kwamba yule, unakumbuka aliyeimba wimbo kwamba walishazichezea hisia zako mpenzi wangu, mwisho wa siku akakuacha ukilia, mapenzi ukayachukia. Unakumbuka? Ila sio mimi. Unasikia? Yaani kwamba kuna watu wamechezewa hisia zako wanachukia mapenzi, lakini bado mtu ameshaumizwa, lakini anaingia kwenye mahusiano tena. Ameumizwa, anatafuta tena mpenzi mwingine tena. Maana yake ni kitu ambacho kiko ndani ya nafsi yako, huwezi ukakitupa kama funguo. Kutokana na hali hiyo basi, ili uweze kupata mtu ambaye ni sahihi, la kwanza lazima wewe mwenyewe ujithamini kama wewe. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Sasa ukishindwa kujithamini wewe mwenyewe, utamruhusu mwingine akuendeshe kama anavyotaka yeye, kwa sababu wewe unataka kuolewa au kuoa. Nimeshakutana na kesi, kaka mmoja amemfumania mpenzi wake na mdogo wake mara 4, lakini sasa bado nampenda, kumwacha sitaki. Unaona, it's true story. Unaona? Sasa ni kwamba ile haja ya kutaka kupendwa ni ya kila mtu, awe mzee au mdogo. Sasa kutokana na hali hiyo basi, cha kwanza, iwapo utakuwa umejenga tabia ya kujipenda wewe mwenyewe, ni kwamba utajitahidi kwa akili yako yote kumzuia mtu mwingine asikutumie kwa faida yake wewe wakati wewe unaumia. Sasa hapo ndio kitu ambacho nimeanza kuongelea mwanzoni, jinsi gani ya kumchallenge mwenzio kwamba nataka ukweli mtupu. Kwa hiyo unaponiambia jambo fulani alafu yenyewe kabisa ni la uongo, nitakushambulia.
Kama unaamua kuniacha, niache, lakini nitakushambulia ujue kwamba hiki kitu nakichukia. Sasa watu wengi wanaogopa hilo, kumpa mtu challenge. Ukisikia ukiweza kumchallenge mtu, hizo kesi nimeshakutana nazo mimi mwenyewe katika mahusiano yangu. Ukiweza kumchallenge mtu anakuambia wewe mkali, wewe mkali. No, hapana, nalinda moyo wangu usiumiwe. Sitakuja kuimbiwa wimbo, waisichezea hisia zako mpenzi wangu, astaki. Unaona? Kwa hiyo cha msingi ni jinsi gani wewe unajithamini wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu kama unajithamini wewe mwenyewe, maana yake kuna vitu ambavyo unavipendelea, kuna vitu ambavyo unavithamini, kuna vitu ambavyo ni vya muhimu kwako. Kwa mfano, unakuta na huyu Muislamu na Mkristo wamependana, lakini sasa mmoja anakataa kubadilisha dini yake. Unaona? Kwa nini? Maana anaithamini dini yake. Ni kweli anampenda, lakini hayuko tayari kubadilisha dini yake. Sasa ndio hapo watu wengi wanakosea, hawajithamini wao wenyewe. Ukitaka kupata mpenzi halisi, lazima wewe mwenyewe wewe mtu halisi. Na unakuwaje mtu halisi? Unakuwa mtu halisi kwa mtu ambaye hufichi hisia zako. Kama hujapiga mswaki mdomo wako unanuka, nitakwambia. Kama sijui huku kuna toa harufu, nitakwambia. Kama hujaoga, nitakwambia. Kasirika, ondoka, niache, nitafute mtu anayenifaa. Kwa cha msingi ni kwamba jinsi gani utaweza kuonyesha uhalisia wako kwa mpenzi wako. Mweleze ukweli wako, bwana, unaniboa, umeniuzi, nimekasirika. Sasa ukiona nakasirika, ujue huyu mtu hayuko tayari kujifunza kukupenda wewe kama wewe. Anataka kupenda wewe kutokana na image na picha alionayo yeye kwamba mwanamke ninayemtaka au mwanaume ninayemtaka awe anafanya hili, anafanya hili, anafanya hili. Lakini no, lazima umchallenge kwa sababu wewe una historia tofauti na ya kwake. Kwa hiyo upo umuhimu wa mtu kuanza kujifunza jinsi gani ya kumpenda Maria. Maria ametoka Mtwara, mimi nimetoka Mbeya. Kwa hiyo Maria ana mambo yake kwenye familia yake, sijui alikuwa anaendaje mimi sijui. Lakini cha msingi kwamba ni jinsi gani mimi niko tayari kujifunza kumpenda Maria. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa nimekosea, nampa uhuru Maria anikosoe. Nampa, yani namwambia bwana, nikikosea niambie, kwa sababu mimi sitakaa kimya. Sasa unakuta watu wengine wanaogopa, hata ukimwambia hiyo nafasi unampa nikosoe, lakini hakukosoi. Ukimwambia anakuambia wewe umezidi bwana, unafanya una makosa. Mwambie makosa yangu yako wapi? Anashindwa kukuambia makosa yake. Sasa jinsi gani wewe unajenga uhalisia wako wewe mwenyewe, hapo ndipo utaweza kuwa mpenzi wa kweli, na inakuwa rahisi kumpata mpenzi halisi kwa sababu na yeye ataheshimu hisia zako.
Wangapi hawa hapa inafikia pahala mpenzi wako anakukwaza, labda ananuka mdomo, mnawaambia? Sijui kama wa ujasiri tunao jamani.
Ngoja nikuchekeshe basi. Ngoja nikuchekeshe kwa swala hilo hilo. Nilikuwa na marafiki zangu wazungu kutoka Canada. Nilikuwa nimewatembelea nyumbani kwa. By the way nilikuwa mchungaji. Kwa hiyo usishangae. Kwa hiyo kama mchungaji nilikuwa nimeenda kuwatembelea. Nikawaambia, alikuwa yule dada alikuwa anaitwa Julian, mwanaume alikuwa anaitwa Chris. Nilikuwa nazungumza na nini, kaja point. Nikamwambia hivi, mimi kuna kipindi mke wangu alikuwa mvivu wa kupiga mswaki wakati kwenda kulala. Mke wangu alikuwa mvivu kupiga, maana unajua usiku ndio wakati wa kucheza ngoma ya kubwa. Sasa ukiwa na harufu mdomoni haipendezi, unajua. Sasa nikamwambia mke wangu alikuwa mvivu wa kupiga mswaki wakati wa kwenda kulala. Nikamwambia akakasirika. Yule mwanamke wa kizungu akasema kama ni mimi nakununia wiki nzima. Unaona? Yaani hata wazungu nasema kwamba wanajua mapenzi na wenyewe vile vile na wenyewe wanahitaji kufundishwa. Kwa hiyo inapasa at least unajenga tabia mpaka mtu anaizoea kwamba huyu mtu hatakalia kimya chochote kile. Sasa akishakuzoea hapo ndio kweli penzi lenu linakuwa na mshikamano mkubwa. Lakini kinyume na hapo mtaendelea kudanganyana tu. Moyo unalia, macho yanacheka, talantanta.
Okay, sasa nataka kufahamu
All right, yeah.
Dr. Nelson, unafahamu mitandao ya kijamii sio?
Ndio.
Sasa hebu niambie, ni sahihi kumpata mwenzi kupitia mitandao ya kijamii?
Asante sana. Well, asante sana. Well, nashukuru umeanza vizuri sana hii program ya leo. Umeanza vizuri sana, naona tumeanzia pazuri na tumeingia mahali pazuri. Napenda kusema tena kwamba haijalishi umekutana naye wapi. Ulaya, yaani hii nilikuwa naangalia documentary wiki mbili zilizopita. Zamani ilikuwa ukisema kwamba nimempata mume wangu kwenye Facebook, watu walikuwa wanakucheka. Zamani. Lakini sasa hivi ni kitu ambacho kimekubalika. You know what? Kutokana na hali halisi ya sasa hivi ni kwamba watu kufahamiana hata kama mnaishi mji mmoja sio kazi rahisi. Unaingia kazini saa 2, unatoka saa 10. Haya masaa yaliyobakia hapa ni machache sana kumsoma mtu. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba mheshimiwa hapa ameanza kipindi vizuri, ni kwamba unapokuwa unajithamini wewe mwenyewe ni kwamba hutaruhusu mtu mwingine kwa njia nyingine yoyote ile achezee hisia zako. Ni hivi, Umempata mpenzi kwenye Facebook. Nimeshampata mpenzi mimi kwenye internet. Sawa, nitakupa story yake. Mpata mpenzi kwenye Facebook. Kweli kuona sura yake nzuri, ana figa nzuri na wow, this is lovely. Unaona? Kweli ukamtumia message akaijibu, akakuuliza uko single na wewe ukamwambia niko single. Wow, nimempata. Kama anaanza kukuulizia maswali, hobi zako, sijui nini na nini na nini na nini na nini. Mwisho mnapanga mnakutana. Sawa? Sasa jinsi gani wewe utakuwa na uwezo wa kupima uhalisia wake yeye na yeye aweze kupima uhalisia wako wewe? Nikupe mfano wa kweli kwenye maisha yangu. Nikakutana na dada mmoja baada ya kufiwa na mke. Dada mmoja nikakutana naye kwenye website moja inaitwa Two. Yuko Arusha. Tukaanza mawasiliano, tunacheka kwenye simu, tuna nini, tunacheka nini na nini. Akasema nimekupenda, nikimaliza na mbusu, oh baby, I love you. Tumeonana kwenye mitandao. Baba nikamwambia bwana njoo Mwanza, ana mtoto na anafanya kazi, mtoto mmoja mkubwa. Sawa. Nikamtumia nauli, nifanya kazi lakini nikasema sinampenda, ngoja nimuone. Angeweza kutumia nauli yake yenyewe. Nikamtumia nauli kutoka Arusha akaja. Akaa wiki nzima, peleka malaika na nini na nini. Akasema wow, umepata mtu. Sawa. Sasa zao mimi kwenda kwake. Naenda kwake, kweli nimefika pale na nini na nini na nini, nikamwambia niandalie ugali tu. Kaandaa ugali hata mboga haitoshi. Hebu fikiria hiyo point ya kwanza. Ameandaa ugali, mboga haitoshi. Sasa hapo nikasema baadaye sasa amepika chakula kimeiva. Sasa kabla ya kuanza kula nikamwambia twende tukanunue wine. Napenda kidogo kunywa wine kidogo. Twende tukanunue wine, kuna supermarket jirani hapo tukaenda. Kufika na naambiwa mimi ninunue mkate wa kesho asubuhi wa chai. Unaweza kuona picha. Yaani mtu amekuja nimemkarimu wiki nzima, peleka malaika dina tu peke yake 70,000. Yaani chakula cha jioni 70,000. Si sasa imefika kwake. Nikasema wow, na hapo tumeenda ni kwamba tunaenda kuandikisha ndoa kwa mkuu wa wilaya. Unafikiria nilipokuwa nimefikia mbali. Tumepanga kwamba tunaenda kuandikisha ndoa kwa mkuu wa wilaya Arusha. Basi lakini nilipoona vile akasema no, this is too much. Kama mimi nimeukarimu vile na nauli nimekutumia, umeshindwa kununulia mkate wa chai na nilishamwambia napenda chapati. Nilishamwambia kwamba napenda chapati, lakini hata chapati ya kuandaa. Mimi nimetaka kwenda wine, tumeenda supermarket. Na hapo supermarket naambiwa ninunue na mkate wa chai ya kesho. Unaweza ukaona. Kwa hiyo ni kweli ndio nimejitoa na nimepanga hili na hili, lakini inafikia mahali nasema no, this is enough. Yes, ni mzuri, una sura nzuri, una miguu mirefu, lakini mimi nimetosheka, hapa imefikia mwisho. Kwa jinsi gani unajithamini wewe mwenyewe ni jambo la msingi sana. Itakuzuia hisia zako zisiumizwe.
Sasa unataka kuniambia ulimwacha yule mwanamke kwa sababu alishindwa kukununulia kitafunwa cha asubuhi, au ulimwacha kuna sababu nyingine chini ya carpet ilisababisha wewe umwache yule mwanamke?
Alright. Kuna vitu vingine vidogo vidogo. Sasa ngoja nikupe, that's very good, very good question. Kuna vitu vingine vidogo vidogo. Lakini sasa unajua unapokuwa umefanya jambo kubwa ambalo linamtisha mtu. Na ukiangalia hii ni distant relationship. Kwa mfano, uzembe wa kupokea simu. Una mpenzi wako yuko mbali, unampigia simu, hapokei simu. Una wasiwasi ana mtu mwingine amemkumbatia au vipi? Kwa hiyo kuna discipline unamweleza. Mimi discipline yangu nikiwa na mpenzi namwambia hivi nitapiga simu. Baada ya nusu saa huo umeshanitafuta. Yaani isizidi nusu saa umeshanitafuta. Ikizidi nusu saa ni kesi ya jinai. Kwa hiyo lazima mtengeneze katiba ya uhusiano wenu. Sawa? Sio unaenda saluni masaa 7 hujatoa taarifa kwamba utakaa saluni masaa mangapi. Kwa hiyo lazima una program. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba sasa hivi usaliti ni wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo lazima kuwepo na close communication. Kwa hiyo kuna vikosa vingine vidogo vidogo ambavyo lazima kwenye mapenzi, pasipokuwa na nidhamu hamwezi mkaishi kwa furaha. Lazima iwepo nidhamu, discipline ya kutosha, ili kila mtu anatembea kwenye mstari ambao mwenzie anaona umenyooka. Kwenye kona kona inakuletea wasiwasi na hii haikupi raha na haikupi nguvu ya kuendelea kumpenda mtu yule yule.
Okay, kwa maana hiyo tuna uwezo wa kuzalisha mahusiano kupitia mitandao ya kijamii.
Exactly.
Thank you. Kwa sasa hivi vijana kwa asilimia kubwa tunatumia mitandao ya kijamii. Haijalishi wewe unatumia Facebook, wewe unatumia Instagram ama unatumia Snapchat, lakini as long as unatumia mitandao ya kijamii, huko ndiko ambako kunazaliwa vitu vingi sana. Mahusiano yaliyo ya kweli, lakini na mahusiano pia ambayo si ya kweli. Baadaye tutaona risk ama hatari za kuwa na uhusiano na mtu ambaye umempata kupitia mitandao ya kijamii. Ni muda wa vijana kuweza kuuliza maswali na kushare vitu ambavyo wao wanao. Nahitaji leo mtumie muda mwingi kuweza kuuliza, lakini japo kwa ufupi tuweze kuuliza watu wengi ama kushare kile ambacho unacho, kile ambacho unakifahamu kupitia mitandao ya kijamii. Kisha Dr. Nelson atatujibu ama atatueleza kile ambacho yeye anakifahamu. Niwakaribishe tu vijana kuweza kuuliza, feel free kuuliza, ama kama unao ushawahi kupata mpenzi kupitia mitandao ya kijamii unaweza ukatuambia, si mbaya kwamba ese mimi nilipata na nimefanikiwa, ama mimi nilipata lakini sikufanikiwa. So karibuni.
Kwa jina naitwa Focus Magesa, kijana kutoka parokia Pasiansi. Nilikuwa napenda kumuuliza dokta, mwanzoni alivyoelezea historia ya mzungu alisema alikuwa mchungaji. Swali langu naelekea sasa hivi umeacha uchungaji au bado unaendelea? Hilo swali la kwanza. La pili, kuhusu mahali pa kumpata mchumba sahihi. Maana kikawaida au kibinadamu wanakuambia kwamba inapaswa mwanaume amzidi mwanamke umri. Sasa umempata Facebook, mnawasiliana, mko mbali, anakuja wewe una miaka 20, uliompata na miaka 40. Sio kwamba pale utakuwa tayari umeshapoteza muda, kwamba ulishategemea kwamba umempata mchumba sahihi na umepanga kila kitu, alafu kuja mwisho wa siku mnakuja mnavurugana kwamba tayari umri alionao na wewe haviendani. Inaweza kuwa, nadhani mimi naweza kuwa ni tatizo, labda utaweza kunisaidia zaidi hapo. La pili au la tatu la kuongezea ni kwamba unaweza ukampata Facebook, lakini sisi zamani wanapokuwa wanashauri wazee wetu kwamba inapaswa ufuatilie kwanza ukoo wao ukoje, malezi yake. Unakuta mwingine ajua hata kupika ugali, maana kiasi siku nyumbani kwao ni mfanyakazi yeye, akitoka kule unakuta mfanyakazi ugali umeiva, unakuja unamuoa ugali watu wawili anashindwa kupika. Sio kwamba inaye tatizo. Asante.
Kwa majina anaitwa Anna Luta kutoka Ngomeni. Swali langu ni kwamba mahusiano, amesema kuhusu mahusiano au sehemu ya kukutana na rafiki au mpenzi kuwa mke mwema au mume mwema. Sehemu ya kwanza labda ni tuelezane kuhusu kutoka kwa ajili ya kuongea au ni sehemu kwa ajili ya kufanyaje. Hiyo la pili. La tatu, la pili ni kwamba unapokuwa na rafiki au mpenzi, na sheria na maamuzi, amri au maandiko ya Mungu yanatufundisha kwamba sheria na amri yapaswa tuzishike, na hasa katika mapenzi kinachohusika ni upendo. Tufanyeje sasa ili tudumishe huo upendo na kuishi kuwa mke na mme?
Naitwa Zakaria Benedicto, natokea parokia Pasiansi, lakini pia ni msanii wa ngome. Mimi nimempenda dokta, amesema ukweli kwamba ameenda kutembea kwa mwanamke. Najua hii watu wengi hoja tukuijua. Kaenda kwa mwanamke kapika ugali na mboga haikutosha. Ina maana yule mwanamke hakujiandaa. Mimi umekuja kwangu nimekugharamikia kila kitu. Ninakuja kwako sasa na wewe ilibidi unitumie mimi nauli ili tuonyeshe yale mapenzi ya dhati, sio? Sasa mimi nimekuja kwako, wewe tena ndio umekuwa tegemeo langu mimi. Nimeenda nimesema mimi na hamu na waini kwa sababu mimi ndio na hamu, ngoja ninunue. Lakini wewe na wewe pia una shida na mkate, nunua kwa hela yako, sio kwa hela yangu mimi, si ndio? Nikamsikia mtu mmoja anasema anaweza kawa amezoea kila siku anapikiwa, anafanya nini. Lakini kuna wakati mwingine mwanamke unayekutana naye kwenye mitandao ya kijamii kama hiyo, kuna mtu mmoja amekutana na mke wake kwenye njia hiyo hiyo tunayoiongelea sasa. Lakini limekuja tatizo moja, wana watoto wawili mpaka sasa hivi. Lakini yule mwanamke anasema yule mwanaume ni mbaya, yule mwanaume libaya. Wakati wanakutana mwanaume alikuwa ameweka picha nyingine. Lakini mpaka wanakutana sasa, wamekaa, wamemaliza, sasa hivi hawajafunga ndoa. Wako wana watoto wawili, lakini mpaka leo yule mwanamke anafanya nini? Anamponda mwanaume kwamba hamvutii na si mzuri kabisa kabisa kabisa, si mzuri. Hiyo ndio asali ya kukutana na nani? Na mwanamke kwenye mitandao ya kijamii. Nimshukuru Mungu, nimekutana na Pipo Kigo kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa majina naitwa Devota Celestine, natokea Ngoma Talent Promotion. Namshukuru sana dokta kwa kweli, kuna vitu vingi umeviongea sana na nimekuelewa. Nataka niseme kwamba mke mwema au mchumba au mme anaweza kupatikana kanisani, barabarani, popote pale, kwa sababu hamna mahali sahihi pa kumpata mtu. Lakini unaweza ukampata mme au barabarani, hata kwenye baa hapa kama vile, lakini Mungu akawa amekusudia wewe ndio umbadilishe. Maana Biblia inasema hivi kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana, na kwamba mme atatakaswa katika mke na mke atatakaswa katika mme. Yawezekana wewe ni jambazi au ni mwizi au ni kahaba, lakini Mungu akaweza kukubadilisha. Nataka niseme hivi, mahusiano ya siku hizi yamekuwa ni magumu sana. Vijana wao hawana hofu ya Mungu na hawamwamini Mungu. Vijana wamekuwa wanafanya mahusiano wao kama wao, hawafanyi kwa ajili ya kumuuliza Mungu, je, huyu ndiye au siye? Maana ukisoma ile Mithali 2:17 Biblia inasema hivi, amwachaye mke wa ujana wake nyumba yake inaelekea mauti, tena kuna maangamizo makubwa. Kwa hiyo tunaomba vijana wakuwa wanaingia kwenye mahusiano, unaangalia unapomwacha Mtu unaangalia unamwachaje, kuna maangamizo, kuna laana inakuwa nyuma yako. Vijana kwa kweli, mimi nawashauri vijana ambao wanaitazama Star TV kwa sasa wajaribu kuwa na hofu ya Mungu na kumtafuta Mungu, ndipo watampata mke mwema. Mbarikiwe na Bwana.
Kwa majina naitwa Badwin Henry, nikiwa kutoka parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi Butimba. Nimeipenda mada, ila mimi niseme kwamba mitandao ya kijamii kumpata mchumba ni matokeo ya kutokujiamini kwa sisi vijana. Kwa nini uweze kukimbilia kule kwenye uchumba wa mitandao ya kijamii bila kuonana na mtu ana kwa ana, na madada ni wale ni wengi? Maana kwamba inaonekana kwamba sisi vijana wa kiume ndio wenye jukumu sana kutafuta wachumba, lakini siku hizi naona pengine imebadilika. Lakini na swali moja kwa dokta pale, ni vitu gani vya kuzingatia? Maana kuona kutoka kwa maelezo yako kwamba ni popote pale pa kupata mchumba, aidha kanisani, msikitini na wapi. Je, ukishampata mchumba kwenye mtandao wa kijamii ni vitu gani vya kuzingatia ili aweze kuwa mchumba wako sahihi ukilinganisha yule ambaye ungekutana naye kanisani? Asante.
Asante, naitwa Sam. Nimepata mchumba labda South Africa au Kampala au tu hata hapa Dar kwenye mtandao hivyo hivyo. Mawasiliano yetu asilimia kubwa tunatumia simu, hatuonani kwa sababu, na pia kwa sababu za kiuchumi itakuwa ni ngumu mimi kwenda kwake au yeye kuja huku mara kwa mara. Unatushauri tuchukue muda gani mpaka tuje tuingie sasa kwenye ndoa? Asante.
Kwa majina anaitwa Richard Feruz aka Shine the Baddest, natokea shirika la mtandao wa vijana na watoto Kiwawa parokia Kiloleli, lakini pia natokea Ngome Talent Promotion. Kwanza vijana wengi tumeshajiwekea tendency ya kwamba eti mwanaume ndio anatoa kila kitu. Ndio maana hata dokta sijashangaa aliposema kwamba alitegemea pia yeye afanye nini, agharamiwe na yule mwanamke. Ni sahihi kabisa kwa mwanamke kumgharamia mwanaume ikiwa tu mmewekeana utaratibu huo, lakini sisi tumekuwa na utaratibu wa kwamba eti mimi siwezi nikaenda eti nikamwambia mwanamke hebu naomba 100,000, eti haiwezekani. Why isiwezekani? Kwa hiyo sasa tatizo kubwa sana hapa tunaloliona kwamba kumpata mwanamke kwenye mitandao ya kijamii sio shida, lakini je, mtaweza kuendana na ule utaratibu ambao mmejiwekea? Umeona? Lakini pia dokta, ningependa nikuulize swali kwamba tunajua takwimu za vijana zipo ambazo zinaendelea, labda una takwimu gani kwa vijana ambao sasa hivi wameshajiingiza kwenye haya mapenzi ya mitandao ya kijamii, na I mean kwamba ni wangapi ambao mpaka sasa wameshajiingiza? Asante.
Haya yalikuwa ni baadhi ya maswali pamoja na maoni kutoka kwa vijana wenzangu ambao wamenitembelea hapa na wameweza kuonyesha kile ambacho wanakifahamu kupitia mitandao ya kijamii na vile ambavyo wanahitaji kufahamu. Tuko na Dr. Nelson ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano, lakini pia saikolojia. Ataweza kutujibu pia kwa nini haya mambo yanakuwa yanatokea, lakini pia nini ambacho tunapaswa kufanya ili mahusiano ya sasa yawe strong, kwa sababu tunaona mahusiano mengi yanavunjika. So kuna kijana mmoja anasema nataka kujua umeacha uchungaji ama bado, lakini pia akaunganisha anasema umri wa mwanamke unakuwa mkubwa sawa. Ukipata labda mwanamke kupitia mitandao ya kijamii unakuta kijana ana umri mdogo kuliko mwanamke ambaye yeye amempata. Hivyo basi pia anauliza unawezaje kumfuatilia kupitia ukoo wao? Unakuta mwingine hajui kupika ama kufanya zile kazi nyingine ambazo mwanaume anatamani kupata mwanamke wa design hiyo. Karibu.
Asante sana. Kuhusiana swala la uchungaji, nimepumzika na mpango wa kufungua ministry yangu mimi mwenyewe, yaani huduma yangu mwenyewe ya Kikristo. Kwa hiyo nimepumzika, naendelea na hii kliniki yangu ya afya mapenzi. Sasa hivi ndo nimesajili, imekuwa kampuni, yani leo nachukua leseni kama kampuni. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo of course nitakuwa nayafanya makubwa zaidi kuliko ambayo nilikuwa nayafanya huko nyuma. Tunakuja kwenye pointi yako ya pili ya swala la age, umri. Napozungumzia swala la umri ni kwamba mnakuwa mna mawasiliano, utafahamu ana miaka 20 au ana miaka 30 au 40, kwa hiyo utajua kwa sababu mnawasiliana. Lingine ambalo lipo ni kwamba kuna watu wana argue itakuwaje wewe mwanaume mwenye umri miaka 30, wewe mwanamke mwenye umri miaka 40 au 35 leo kuzidi. Cha msingi kikubwa ambacho napenda kukizungumza ni kwamba ukiangalia sana umri utapata shida kidogo kuangalia nini maana ya mapenzi. Cha msingi kikubwa ambacho napenda kuambia watazamaji wa Star TV na ndugu zangu hapa ni kwamba hivi unapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi unachotafuta ni nini? Lazima uwe na lengo.
Unapoingia kwenye uhusiano wa kimapenzi, unachotafuta ni mtu wa kulala naye au mtu wa kutembea naye barabarani akuone ni mrembo, umetembea pata demu moja mzuri sana au nini. Lakini kutokana na Biblia ambayo nimeifundisha kwa miaka 19, kuna kipengele kimoja kikubwa sana ambacho kila mwanadamu aliyopo inapaswa akiangalie. Hiki Mithali sura ya 4 mstari wa 23 kwenye Biblia inasema hivi: linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Sasa moyo wako umeumbwa ujae furaha. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6, Mungu anamuuliza Kaini baada ya kumuua ndugu yake Abel, kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini huna raha?